Crazy love. Haya ndo mapenzi. Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Yeah. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi.
Karibu. Hey. Wow. Karibu mdogo wangu, nikumisi.
Wow. Nikumisi pia.
Alafu mbona umechelewa sana?
Yaani, wewe acha tu mambo mengi huko barabarani.
Ah, pole, karibu ndani.
Oh, mapenzi anaga ufundi wala komando, ndio kisa mapenzi anataka kumtoa mturo. Mapenzi haya mapenzi ni uchizi.
Moja sawa. Unatokea uwai chapu mzee wangu. Chap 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 kidogo. Unanipeleka kwenye mishe. Kigamboni, Kigamboni. Wewe njoo mwanangu, tutabageni huku huku, mimi naye hatuangushani babu. Dakika 5. Haya chapu.
Wow. Nayafurahia sana maisha yangu mapya ya usela. Nipo single sasa. Na enjoy maisha bila shuruba. Wacha nitulize akili, mwili na fikra pia. Kuwa single ni bora zaidi kwa sasa.
Hivi huyu jamaa ni nani? Na mimi ananitambua kama nani? Na huyo Rukia anayemsema ni yupi? Na ni nani pia? Kwa kumtazama na kumsikiliza unaweza ukamwona kama yupo sawa, lakini kwa upande wangu namuona kama chizi. Yes, kwa sababu simfahamu huyo Rukia, simfahamu. Kila anachokiongea sikielewi. Sasa si uchizi huu? Haya, twende ukapafahamu napoishi, ukamwone huyo Rukia unayemtaka. Kanikimbia. Angekuja aone naishi na nani, aone naishi vipi. Sasa mbona akakimbia? Huu ni uchizi. Mapenzi yanaweza kumfanya mtu akaonekana kichaa punguani, hayawani. Mapenzi bwana. Oya babu. Wewe unazingua mwanangu, mbona ufiki? Nimekwambia mimi na mchongo wa maana, afu muda unazidi kwenda, kufika ufiki. Kama unawahi wahi, kama uwahi pia sema mimi nichukue boda nyingine. Wewe vipi babu? Nirusha tu hapo.
Mapenzi haya mapenzi ni uchizi, yule anacheka huyu anatoa machozi. Yani unayempenda kupende anampenda yule, yule anayependwa kapenda kwingine. Ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana ukisalitiwa inauma bwana.
Crazy love. Haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi. Haya ndo mapenzi. Yeah, crazy love. Haya ndo mapenzi, mapenzi. Haya ndo mapenzi.
Anti, za saizi?
Nzuri za kwako.
Salama za hapa?
Karibu.
Jamani, pole kwa kuchelewesha.
Hata usijali.
Nashukuru kwa kukaa na mgeni wangu.
Haya, hamna shida.
Haya, sisi tunaenda.
Haya, karibu mwae.
Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Yeah. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Haya. Haya. Unakuta huyu anamchiti yule.
Sasa hii ndoto ina maana gani? Na kwa nini muote yeye tu? Kuna kitu hakiko sawa hapa. Au kuna sehemu nimekosea nini?
Pointi yangu ni kwamba sisi ni wasalitiwa na watu ambao tumeshaumizwa mioyo yetu. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo wazo ambao mimi ninalo ni kwamba unaonaje sasa mimi na wewe tukadeti? Kwa sababu wewe jiulize kitu kimoja. Mimi na wewe sasa hivi tupo hapa. Unadhani wao watakuwa wapi?
Sikia nikwambie Thomas. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Na tena hata usije ukasubutu kukaa huko ukawaza kwamba utakuja kutembea na mimi.
Ngoja kwanza. Lakini pia hata mimi sio mwanaume wa namna hiyo. Wewe unanionaje? Mimi naweza kuwa mwanaume ovyo. Lakini kitu ambacho mimi nakizungumza hapa ni mustakabali wa mioyo yetu. Tunapaswa na sisi tudeti kama wao wanavyodeti. Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba mimi na wewe tunatakiwa tudeti. Sisi hapa tayari tushachitiwa. Kwa hiyo lazima na sisi tujaribu kuweka mustakabali wa mioyo yetu. Sisi tunaumizwa mioyo ndani inazungumza yenyewe, inasema jinsi gani inavyoumia, lakini tunashindwa kuisikiliza, tunashindwa kuipa furaha. Mimi na wewe tunatakiwa sasa hivi tu wapenzi kisirisiri,
Ukiheshimiwa, jiheshimu.
Lakini sina maana mbaya mimi. Sina maana mbaya lakini shinda kunielewa tu huyu.
Mtoto mchawi au kama kaniloga au? Hawezi kuniloga bwana. Sasa shida nini?
Karibu shoga yangu, jisikie upo nyumbani, kuwa huru na chochote unachokijisikia kukifanya.
Asante shoga yangu, shakaribia.
Ndo kama hivyo tunaanza maisha, nalala chini, bado tunajipanga.
Yaani bora hata wewe unalala chini, una godoro lakini una amani vizuri tu. Kuliko kulala kwenye nyumba kubwa, vitu vizuri, mazingira mazuri, kitanda kizuri, godoro zuri, lakini huna amani.
Hapo hapo. Hebu niambie, wewe na shemeji kimetokea nini?
Kiukweli shoga yangu, mwanzo zile stories zilizokuwa nakwambia mara nakuja kutembea, nakuja kukuona, kutembelea, huo ulikuwa ni uongo. Kiukweli shemeji yako kanifukuza.
Una maana umeachika kabisa?
Kanifukuza, kanitolea mabegi nje, kanifukuza kama mbwa. Hapa nikawa nawaza pa kwenda ni wapi. Nikakufikiria wewe upo shoga yangu, ndio maana nikaja na mabegi yangu.
Sasa utaishije?
Unamaanisha nini kuniuliza nitaishi?
Unakuta huyu anamchiti yule, mara yule anatoka na huyo. Haya mapenzi sijekafa bule, maumivu ya moyo hadi nakosa uhuru.
Karibu sana.
Oh, mapenzi.
Kwangu, jisikie upo nyumbani. Kwangu, kwako, kwako, kwangu. Ilikuwa pajaja sana lakini ndio sehemu yangu.
Sijali, naweza nikakaa.
Sasa ukae. Kwa heshima yako tena. Baba mjengo.
Nimefurahi sana kuwafahamu.
Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi uwepo wako hapa, mimi nimefarijika kabisa.
Oh.
Maana ipo siku mimi naweza kuwa sijisikii vizuri, afu kwangu pafahamu itakuwa mtihani.
Yeah. Yeah, kwa sio kweli, yeah.
Kweli. Rukia.
Okay. Okay.
Rukia.
Abe.
Njoo kipenzi. Mbona umeshtuka kusikia jina Rukia?
Nidhani uko mwenyewe.
Usiogope, unaona aibu.
Sisi hapa tayari tushachitiwa, kwa lazima na sisi tujaribu kuweka mustakabali wa mioyo yetu. Sisi tunaumizwa, mioyo ndani inazungumza yenyewe, inasema jinsi gani inavyoumia, lakini tunashindwa kuisikiliza, tunashindwa kuipa furaha. Mimi na wewe tunatakiwa sasa hivi tu wapenzi kisirisiri, lakini
Ukiheshimiwa, jiheshimu.
Unakuta huyu anamchiti yule, mara yule anatoka na huyo. Haya mapenzi sijekafa bule.
Rukia, huyu ndo Thomas. Thomas, huyu ni Rukia.
yeah. Okay.
Ni rafiki yangu. Rukia, huyu ndo yule alouteka moyo wangu. Shemeji yako anaitwa Thomas.
Nashukuru kufahamu.
Mimi pia nashukuru kufahamu.
Samani, umeshawahi kuishi Kigoma maybe?
Hapana.
Mwanza?
Hapana.
Unamfahamu kwani?
Hapana, binadamu wa hili. Unajua hizi safari zetu, so nilidhani labda umechukua mdada wa kazi Kigoma.
Aha. Hapana, huyu ni rafiki yangu mpole fulani hivi.
Muha mtupu yani.
Haya, wewe tena acha kunichosha.
Hebu nisaidie maji ya kunywa. Nasikia kiu.
Haya, sawa.
Oh, sasa sikia. Kausha kama ulivyokausha. Kitu kimoja ambacho nimekipenda kwako kunifanya unijui. Sasa kausha hivyo hivyo. Ukija kuongea chochote, nitakuja kukufanya kitu kama utanishangaa. Oh, wewe. Ni mwenyewe mwenyewe kishenzi yani. Tula wewe na. Haya, unanifahamu mimi?
Sikufahamu.
Na mimi pia sikujui. Tuishi humo. Sema huyu anafurahisha sana huyu. Na shemeji bwana.
Kafanya nini?
Na mambo yake achekesha kweli kweli.
Ni mcheshi fulani hivi, japokuwa ni mpole lakini.
Mimi niko ndani.
Sawa.
Kidogo. Hainatosha. Inatosha bwana, nani chini bwana. Ndio. Mbona unateseka, unashikilia mkono mpaka saa ngapi?
Kwa sasa hivi amani ipo.
Ya, yani najisikia poa, nikisema tu joto, yani unajua ugenini tena ukifika.
Sasa mimi nilikuwa ninawaza.
Wazo gani?
Kwa nini usihamie hapa?
Naam?
Kwa nini usihamie hapa?
Hapa ndani? Okay.
Pet Director ndiyo mnyama, tuko na Sergeant awe traveler, usoni kama mgongoni. Hii ni crazy love,